KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khairiyya TV popote ulipo Tanzania unatufuatilia sasa hivi, tukiwa katika maeneo ya fukwe, nikiwa na vijana wangu hapa, tumekuja kupiga story mbili tatu, na hii yote ni moja katika malengo makubwa ya Khairiyya Online TV. Sisi Khairiyya TV katika kazi zetu kubwa ambazo kwamba tulitiania tukusogezee karibu mtazamaji wetu, ni fani ya kaswida. Unajua kaswida ni ajira, lakini kaswida ni moja katika sehemu inayofikisha mawaidha kwa watu. Watu watapewa mawaidha kumjua Mwenyezi Mungu, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuacha uzinifu, kuacha uwizi, kuacha mambo kadha wa kadha kupitia kaswida. Kwa hiyo tunahitaji kuipandisha bendera ya kaswida juu na iweze kupeperuka na watu wote waweze kufaidika na kaswida. Kwa hiyo ofisi zetu zipo Tanga na tumetiania katika jiji letu la Tanga tuweze kuwanyanyua vijana wenzetu ambao aidha bado hawajajulikana au tayari wameshajulikana, so wanahitaji sapoti zaidi kwa wafuatiliaji na wapenzi wetu. Kwa hiyo bila kupoteza muda leo na vijana wangu wawili ambao majina yao watatutambulisha na tutaenda moja kwa moja kupiga stori mbili tatu kuhusiana na fani ya kaswida na crew yao ambayo leo hii watatutambulisha hapa mbele yako mtazamaji wetu. Lakini kabla ya yote ni kuombe uguse alama ya neno subscribe chini ya channel yetu ya Khairiyya TV ili wa kwanza kupata habari zetu, na nikukumbushe kwamba nyuma ya kamera ni yule yule director wetu mkuu kabisa wa Khairiyya TV mwenyewe, mshika usukani Abubakar Athumani Tandiko. Mfuatilie katika peji zake za Facebook, Instagram, TikTok kwa Abubakar Tandiko ama Tandiko, hivyo utampata moja kwa moja. Bila kupoteza muda, naomba niende kuwataka vijana wenzangu, marafiki zangu, mabest friend wenzangu wajitambulishe kidogo ili tuende moja kwa moja kwenye lengo letu. Wanasema moja ya suna ya Mtume Muhammad sallam ni kuanza na upande wa kulia, na kuliani kwangu bila shaka yupo kaka yangu Hassan Mzonge. Asalamu alaikum warahmatullahi.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Khairiyya TV leo tumetia nia ya kupiga story kidogo na nyinyi. Tunaomba kwanza watambulishe watu jina lako halisi na jina lako la fani, alafu tuweze kuendelea mambo mengine.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Hussein Mrisho. Jina la tasnia na kwamba ninatumia ni Hassanimzonge.
Hassanimzonge ni jina la kazi, Hassan Mrisho ni jina la kuzaliwa. Naomba nimwache kidogo niende kwa upande wangu wa kushoto, niweze naye kumuuliza kama nilivyomuuliza wa kwanza. Tuambie majina yako halisi pamoja na ya kazi.
Naam, kwa majina naitwa Muhammad Ali Badru, lakini kwa jina la tasnia natumia Ahmed Badru.
Ahmed Badru. Okay, fine. Mtazamaji wa Khairiyya TV, niko na Hassanimzonge na Ahmed Badru. Hawa ni mafanani chipukizi ambao kwamba wanakuja kwa kasi kabisa katika mkoa wetu Tanga kwa upande wa fani ya kaswida. Naomba nisikucheleweshe kusikia ladha nzuri kutoka kwao, niende moja kwa moja kwa Hassan Badru, kiongozi nafikiri wa crew. Yeye ndo aanze kutuelezea kuhusiana na masuala ya crew, then nitakuja kwa Hassan Mrisho, alafu watatupa kidogo ladha ya kaswida tuweze kuamini kwamba hawa ni watu ambao kwamba kweli wana nia nzuri na kaswida. Hasa Ahmed Badru, hebu tuambie kwanza, mpaka sasa hivi mna crew yoyote ambayo mnaweza kuitambulisha kwetu?
Naam, kwa crew ambao tunatumia kutambulisha kazi zetu zinaitwa AHSAN Crew.
AHSAN Crew hii imeanzishwa muda gani?
Imeanzishwa mwaka huu kwa sababu sisi ni wachipukizi, kwa hiyo ndo tumeanza rasmi.
Mwaka huu. Yeah. AHSAN Crew ndio kunapatikana kazi za mabwana, na tunataka tuwaulize, je, kuna kazi yoyote ambayo tayari ipo AHSAN Crew mpaka sasa?
Ndio tunayo kazi ambayo tunatarajia kuitambulisha inshallah,
Lakini bado haijaingia AHSAN Crew, ila itaingia AHSAN Crew.
bado haijaingia. Ndio.
Kwa hiyo before bado hamna kazi yoyote mpaka sasa hivi.
Ndio.
Haya, naomba aende kwa Hassan Mrisho. Pole pole tu tunapiga story hapa mpaka tuweze kuelewa lengo lao hawa mabwana na tuweze kuwasupport kwa namna moja ama nyingine. AHSAN Crew imeanzishwa mwaka huu, sio? Hebu niambie, pamoja na kwamba mnatarajia hivi karibuni kuna kazi iingie, mna malengo gani mbele kuhusiana na crew yenu lakini pia na hiyo fan yenu ambayo mna?
Sisi malengo yetu ni kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi malengo yetu ni kufika mbali kitasnia yetu ya kasida, na ukiacha kufika mbali, malengo yetu pia ni makubwa sana.
Kwa hiyo tunatarajia baada ya miaka 4 5 AHSAN Crew iweze kutajika kimataifa.
Naam.
Na juhudi hizo, maana unajua wanasema Waswahili, maneno yaambatane na vitendo. Mmeshaanza action yoyote kuonyesha kwamba hilo litafika?
Naam, action naweza kusema zipo ama zitakuwepo kwa sababu ndo tumeanza mwaka, kwa tunaomba Mungu atufikishe insha Allah.
Hassan Mrisho ametujibu vizuri kabisa swali letu kwamba wana malengo makubwa, kwa sababu lengo lao ni kumtangaza Mtume Muhammad, lakini pia kumsifu na kumpa sifa zake Allah ambaye ndiye kila kitu katika ulimwengu huu kupitia kaswida. Ndio hapa tunakwambia kwamba kaswida ina faida nyingi sana. Okay, fine. AHMADBADRU, naomba na wewe nikuulize swali. Je, hivi karibuni kama ulivyosema kwamba kuna kazi inakuja, hebu tueleze kazi hiyo hasa imebeba ujumbe gani ambao kwamba wafuatiliaji wetu unaweza ukawakosha, lakini ukawaandaa kisaikolojia kusubiria kazi yenu.
Naam, kazi yetu ambayo tumeiandaa ni kwa ajili ya kutangaza au kusema au kufikisha ujumbe yale ambayo Bwana Mtume aliyafanya kipindi kabla ani hakupewa utume. Baada ya kupewa utume, yale aliyoyafanya Mtume Muhammad, ndio kazi yetu hasa inahusisha umu.
Kwa hiyo leo tunaamini siku chache mbeleni katika AHSAN Crew tutaenda kuona kaswida iliyobeba ujumbe wa maisha ya mtume kabla ya utume, sio?
Ndio.
Na hii ndio maana tunakwambia kwamba fani ya kaswida imebeba faida nyingi sana. Leo hii tunaenda kufundishwa kuhusiana na maisha aliyoyaishi mtume kabla ya kupewa utume na faida nyingi ambazo kwamba zimepatikana. Ukifanya nipo bado kwa AHMADBADRU, crew yenu ina watu wangapi?
Crew yetu sisi kama wenye kazi tupo wawili tu.
Mpo wawili.
Ndio.
Hamjafikiria bado ku join, kutafuta vijana wenzenu wenye fani mkawashirikisha?
Sisi bado, kwa sababu kila mtu ukimfuata na changamoto zake. Kwa hiyo mtu ambaye atahitaji kuwa na sisi tunamkaribisha, kwa sababu sisi sote tupo katika njia moja kufikisha ujumbe.
Kwa hiyo mimi leo hapa nifikishe salamu kwa wafuatiliaji kwamba AHSAN Crew milango ipo wazi, yani mwenye fani aje akutane na wahusika atapata nafasi, au milango hiyo bado hamjaiacha kuwa wazi?
Ndio. Hapana, kwa yule mtu ambaye yupo anahitajia kwetu sisi, kwa sababu si wenyewe ndo tunaanza sasa. Mtu aweza akapenda labda jinsi tulivyo, akasema labda na mimi nataka niwe miongoni mwa nyinyi, tushirikiane kwa ajili ya kumtangaza Bwana Mtume na kusifu sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, mambo mazuri kabisa watazamaji wangu mnaonifuatilia Khairiyya TV, kama wewe unajiona una fani, hebu tuone kwanza, alafu tukae na wewe tuweze kuifanya AHSAN Crew iwe crew kubwa zaidi. Okay, fine, bado tunaendelea na maswali, naomba niamie kuwa Hassan Mrisho. Hii ni crew ambayo kama imeanza na watu wawili tu, Hassan AHMADBADRU na Hassan Mrisho. Hapa ndo kuna CEO pamoja na katibu wake, yani bado ofisi ipo hivyo. Okay, fine. Hassan Mrisho, hebu tuambie changamoto moja, mbili ama tatu ambazo kwamba zinawakuta kipindi hichi ambacho ndio mmeanza kazi.
Changamoto zipo katika kazi yetu, na changamoto kubwa sana ambayo ipo katika kazi yetu ni katika utoaji wa kaswaida. Unakuta kasda mumeiandika vizuri, ila kwenye kuitoa changamoto yake ndio ipo kubwa sana.
Na hapo inakuwa ni kwa sababu ya gharama za kipesa, ama studio Tanga hakuna, ama ni katika nini hasa kinachokuwa kinawakuta?
Hapo changamoto ni ya kifedha, kwa sababu hali zetu zipo katika masuala ya kusoma. Kwa kama zipo katika masuala ya kusoma, ni kama mpaka ujichange, ujinyime ili upate kutoa kazi.
Mtazamaji wa Khairiyya TV, Hassan Mrisho atuambia moja changamoto kubwa zinazokabili ni fedha katika upande wa kutoa kazi zao. Kwa hiyo unatufuatilia, umevutiwa na AHSAN Crew, tunaomba uwaunge mkono, wasapoti. Mawasiliano yanapita hapo katika mkanda wetu. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe kuweza kuchangamkia fursa kama hizi. Naelekea mwisho mwisho wa maswali yangu, lakini mwisho kabisa watatupa kigongo ambacho kwamba hivi karibuni kinakuwa hewani kupitia AHSAN Crew, na tunakuomba uende katika YouTube channel usachi neno linaloitwa AHSAN Crew, AHSAN Crew, AHSAN Crew. AHSAN Crew bwana, ndio sehemu pekee ambayo utaipata burudani inayotoka kwa AHMADBADRU pamoja na Hassan Mzonge. Hapo ndipo utakapostarehe, na hii kazi ambayo tunaitambulisha hapa punde tu itapatikana hapo hapo kupitia AHSAN Crew. Naomba twende ukingoni wa maswali yetu. AHMADBADRU, nakuja kwako. Na moja ya swali letu ni kwamba unawaambiaje watu ambao wanaichukulia fani ya kaswida ni kama tu kitu cha kawaida, kitu ambacho hakina faida, ni kupoteza muda? Mnawaambiaje wanaotufuatilia na ambao pia wako nje na Tanzania na ndani ya Tanzania?
Mimi ninachowaambia cha umuhimu zaidi, wasifikirie kwamba kaswida labda ni jambo lolote la kipuuzi au ni jambo ambalo halifai. Kuna wengine wanachukulia kwamba kaswida haifai, pia ni jambo ambalo sio zuri kabisa. Lakini sisi kama sisi, mimi nawaambia kwamba kaswida ni jambo ambalo ni zuri, na pia kaswida ukiitumia vizuri inaweza ikawa inakupatia thawabu nyingi, kwa sababu ya kuwakumbusha watu wale ambao kuna vitu wengine watu hawajui mtume kafanya nini au Allah katukumbusha nini. Kwa hiyo kutokana na lile lengo lako unaenda na kaswida, basi watu wanaelewa kwamba mtu fulani ametufikishia ujumbe huu, vile anavyoelewa basi inakuwa ni hivyo, watu wanaelewa.
Faida kubwa imepatikana kupitia kwa AHMADBADRU, na nyuma ya background yetu unasikia kaswida kwa mbali. Hiyo ndio kaswida ambayo kwamba tunaenda kuitambulisha hivi karibuni. Watu ambao mnatufuatilia mnatakiwa mfahamu kwamba kaswida ni ajira, lakini kaswida ni moja ya njia za kufikisha mawaidha kwa wale wote ambao kwamba wanakuwa wanaisikiliza kaswida hiyo. Na kama ambavyo tumeambiwa kaswida mpya inayotoka inamzungumzia maisha ya mtume kabla ya kupewa utume. Naomba tusipoteze muda. AHMADBADRU, naona kwa sababu wewe ndio kiongozi, I mean, nimekupa hiyo nafasi, sijajua kwamba ndio hivyo ipo, lakini nimekuona wewe. Naomba utugongee kidogo na kwanza tutajie jina kwamba kasida yetu jina lake ni 1 2 3, alafu tupite kidogo tu walau chorus, alafu baada ya hapo tumalize.
Naam, kaswida ambayo tunataka tuiachie jina lake linaitwa Ni Yeye.
Ni yeye.
Ni Yeye. Naam, na kasida yenyewe naweza nikaiimba kidogo. Bismillah. Ni yeye mtume, ni yeye, ni yeye kipenzi, ni yeye, ni yeye mtume, ni yeye, ni yeye kipenzi, ni yeye.
Mtazamaji wa Khairiyya TV, shukrani sana kunifuatilia mwanzo mwisho hapa. Nilitamani asiache, ni yeye mtume, ni yeye, ni yeye kipenzi, ni yeye. Karibuni inakuwa katika YouTube channel ya AHSAN Crew, na sisi Khairiyya TV tunahakikisha tutaifikisha mpaka pale ambapo watu watatambua kwamba ni yeye mtume, ni huyo. Ni AHMADBADRU ambaye ni kiongozi wa crew. Pembeni yangu kwa Hasani Mrisho, na mweka pend up kwa sababu tuna kazi nyingi tunazozifanya, kwa naye ipo siku atakuja kutupa kigongo chengine. Nikwambie tu kwamba kama ndio kwanza unaona video hii, basi gusa alama ya subscribe channel yetu ile kwanza kupata habari zetu. Lakini simalizi, kwanza niweze kuambia wageni wangu leo katika kipindi chetu hichi cha fani, watuambie neno moja tu ambalo kwamba litakuwa ni faraja kwa wafuatiliaji wetu, lakini pia litawatia nguvu katika wale ambao wanatufuatilia sisi Khairiyya, lakini pia na mafanani kama hawa. AHMADBADRU, wewe kama kiongozi, hebu funga, waambie neno moja wanaotufuatilia.
Mi ambacho nachoongea cha upendo zaidi ni kushirikiana katika majambo yetu, kwa sababu sisi nguvu zetu tunategemea wao, ili sisi tufike mbali ni wao. Kwa hiyo wao wakitupenda sisi na sisi tutawapenda, basi tunahitajia hivyo.
Niambie na neno la mwisho.
Neno langu la mwisho niseme kuwa nawapenda sana watu wote ambao kwamba wanatukubali na napenda kazi yetu inshallah.
Sina la ziada. Nyuma ya kamera Bakari Tandiko, nikiwa hapa ufukweni kabisa, tukiwa tunafanya kipindi kinakuwa hewani. Matangazo haya yanakuja kwa hisani ya Abubakar Athmani Tandiko. Nyuma ya kamera anafanya kazi nzuri sana, namwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri na busara na hekima nyingi. Lakini washukuru wageni wetu leo ambao wameacha kazi zao na kuja kufanya interview hii na sisi. Tunafungua milango kwamba crew yote Tanga ambayo ni ya kaswida, njooni tufanye wote mahojiano kama haya, tuwajulishe watu mambo yaliyokuwepo. Na sisi Khairiyya TV tunashirikiana bega kwa bega na AHSAN Crew kuhakikisha kwamba anakuwa vizuri kabisa. Nisiseme sana, naweka maiki pembeni, nitoe salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.